أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا katika mambo makubwa na mambo mazito ambayo Qur'ani haikuyaacha kuyasema ni jambo la Ahlul Bait, ni jambo la muanat, in sahha ta'bir, mabalaa, matatizo yaliyowakumba Ahlul Bait, na ambayo matatizo haya yataendelea. Na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ishara ya hilo, mwisho wa aya hii akielezea muanati huo anasemaje? Faminhum man qada nahba wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Kwa hivyo aya inaelezea muanat na mitihani iliyowakumba watu wa nyumba ya Mtume na watu waliomsaidia Mtume Muhammad, lakini ikamuishiria aya Ali kwamba ni katika watu ambao yantadhir wama badalu tabdila, ni katika watu wanaosubiria muanati huo, matatizo hayo na mabalaa hayo. Katika siku hii ya leo ambayo tunakumbuka mazazi ya Amiri al-Mu'minin, kiongozi wa waumin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin, imam al-mashariq wal-magharib, Asadullah al-Ghalib, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tunamkumbuka mtu aliyezaliwa leo, tunamzungumzia mtu aliyezaliwa kwanza katika fi shahri al-haram, ni mtu aliyezaliwa katika mwezi mtakatifu. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah minha arba'atun hurum, hakika idadi ya miezi mbele za Mwenyezi Mungu ni 12. Katika hiyo 12 kuna miezi minne ni mitakatifu, minha arba'atun hurum. Katika hiyo miezi mitakatifu iliyosemwa, mmoja ni huu mwezi wa Rajab, ambao ndani ya mwezi huu ndio amezaliwa Amiri al-Mu'minin Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Lakini si hivyo, tarehe aliyozaliwa ni mwezi 13 Mwezi 13 ni zile ayyamul bid, siku ngeupe ambazo ni sunna kufunga katika siku hizo. Kwa hivyo Ali amezaliwa mwezi mtakatifu, amezaliwa tarehe takatifu, lakini si hivyo tu, bali amezaliwa mahala patakatifu. Mahala alipozaliwa Amirul Mu'minin Ali ni ndani ya Al-Kaaba, mahala ambapo hakuna kiumbe yoyote minal awwalina wal akhirin amezaliwa mahala hapo. Ni Ali bin Abi Talib pekee ndiye mtoto aliyeteuliwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azaliwe ndani ya Al-Ka'batul Musharrafa salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na katika siri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka tukio hili libakie katika historia, lisisahauliwe, lisisahaulike, ni pale Abu Talib alipochukua funguo za Al-Kaaba ambayo yuko nazo, alipojaribu kwenda kufungua mlango ili Fatima bintu Asad atoke na mwanawe aliyemzaa, mlango ukawa haufunguki. Abu Talib akajua hii ni karama, ni jambo si la kawaida hili. Alichokifanya Abu Talib, wakabakia wanasubiria nini kitatokea. Kilichotokea ni kupasuka ukuta ulioko upande wa Ruknul Yamani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaibakisha athar ya alama ile mpaka leo hii tuliyokuwa nayo. Na kila umma ulipojaribu kuifuta alama ile, alama ile ilikuwa haifutiki. Na hivi mpaka tukizungumza, yoyote ambaye atabahatika kuitembelea nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu na akaziangalia vizuri pembe za Al-Kaaba, pembe inayokaribiana na Ruknul Yamani, ataona alama ya mpasuko ambayo kila walivyojitahidi kuziba alama hiyo imeshindwa kuzibika. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amependa bwana mkubwa huyu athari hii kubwa na muhimu ibakie pale, na ndiyo maana baadhi ya riwayat zinatuambia kuhusiana na tafsiri ya amma yatasaalun, amma yatasaalun, an madha yatasaalun, an madha yatanaqashun, wanaulizana kwenye jambo gani, wananakishiana jambo gani, wanazozana kwenye kipi, wanazozana kwenye jambo gani? Anin nabail azim, kuhusiana annaba'ul azim, habari kubwa. Baadhi ya riwaya kutoka kwa aimmatu ahli albayt alayhimus salam zinasema annaba'ul azim ni jambo la Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na kweli jambo lake ni nabaun adhim. Ishara hii iko mpaka leo. Ni kweli Ali ni nabaun adhim. Watu ambao leo tuna watu duniani wanafanya bidii, yani mtu anasoma kitabu mwanzo mpaka mwisho kutafuta makosa ya Ali. Ni nabaun adhim. Mtu apate nafasi aje aseme Ali alikosea mahala fulani. Kwa hivyo siku hii ya leo tunamzungumza mtu ambaye ni akramu khalqillah baada sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tukija upande wa ilmu hatuna haja ya kuzungumza, nadhania hadithi iko wazi. Mimi ni jiji la elimu na Ali ndiyo lango lake. Ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, faman arada almadinata walhikmata falyatiha min babiha.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad. Yoyote mwenye kutaka elimu basi apitie kwenye mlango wake. Ukitaka ilmu ya Mtume Muhammad pitia kwenye mlango wake, lango lake ni Ali. Wakati mwingine huwa nikisoma Nahjul Balagha na baadhi ya khutba za Amiri al-Mu'minin Ali ambazo Asharifu Radhi rahimahullah hakuziweka kwenye kitabu chake cha Nahjul Balagha, lakini maulama wengine wamezinakili katika vitabu vyao, kama vile kwenye kitabu Al-Kafi cha Sheikh Al-Kulaini rahimahullah, na kama vile Sharhu Nahj al-Balagha ya mwanawazuoni mkubwa wa Kishia Qutbuddin Rawandi, na wana wachuoni mkubwa wa I'tizal Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili, na maulama wengine ambao wameweka khutba nyingi za al-Imam Ali ambazo Asharifu Radhi hakuzichagua, hakuziweka kwenye kitabu chake. Ukisoma zile khutba za al-Imam Ali na ukiisoma vizuri Nahjul Balagha na ukazisoma riwayati za Ali na maneno ya Ali yaliyoko kwenye Raudatul Kafi au Usulul Kafi, kweli utamjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ni madinatul ilmi. Naomba nirudie tena, sijaeleweka Wazaramu. Ukimsoma Amirul Mu'minin Ali, maneno anayoyatamka, anayoyasema, ndiyo utajua kwamba Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kweli alikuwa ni madinatul ilmi. Lakini kama utamsoma Sayyiduna Muhammad kwenye vitabu vingine isiyokuwa kwenye kinywa cha Mtume Muhammad na ndimi za Ahlul Bait, hakuna cha kumsema kwamba Mtume Muhammad ni madinatul ilmi. Bwana mmoja Ufaransa alikuwa ni mulhid, alikuwa haamini kuna Mungu. Akakinaishwa na habari nyingi, riwaya akakusanyiwa, aya za Qur'an akakusanyiwa, hakuamini. Asema la, Mungu hakuna. Bwana mmoja kutoka Algeria, kama nitakuwa sijakosea, akamchapishia vizuri Khutbatu Tauhid ya Amiri al-Mu'minin Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Akatafuta translation yake ya Kiingereza vizuri, ya astaghfirullah, ya Kifaransa vizuri, akampakia akamtumia Ufaransa Khutbatu Tauhid. Mulhidi huyu asiyeamini Mungu huyu, baada ya kuisoma Khutbatu Tauhid ya Amiri al-Mu'minin Ali, anasema katika maisha yangu nilikuwa siamini Mungu na sikukubaliana na hoja zozote nilizoletewa. Ama hoja hii ya Amiri al-Mu'minin Ali ndiyo hoja pekee inayovunja itikadi yangu kwamba Mungu hakuna, naamini ya kwamba Mungu yupo kwa maneno haya.
Haidari, Haidari, ya Ali, Haidari, ya Ali.
Khutbatul tauhid ukiisoma pale ndio utapata tauhid. Mawjudun la an hadath, kainun la an hadath, wa man qala fima faqad dammana, wa man qala ala ma faqad akhla minhu. Tauhidi ya ajabu. Wa man qala alama, yoyote anayesema kwamba Mungu yuko ala al-arshi stawa, amekaa kwenye kitanda cha enzi, faqad akhla minhu, huyo amesema kwamba duniani hayupo. Wa man qala fima faqad dhammana, na yoyote mwenye kuuliza Mungu pia yuko hapa ndani, faqad dhammana, huyu amemtengenezea mahala wakati Mungu alikuwepo kabla ya mahala. Ndugu zangu, ilmu ya Mtume Muhammad utaijua kupitia kwenye kinywa cha Ali na kwenye vinywa vya Ahlul Bait alayhimus salam. Na ndio maana mwenyewe, Allahu Akbar, ukisoma baadhi ya hutuba zake, ni hutuba ameziandika ni mgonjwa yuko kitandani. Allahu Akbar, hayo maneno ya ajabu, hajiwezi, ni mahamumu, lakini anaandika, anasema mtu anaandika hapo au mwenyewe anaandika hutuba, maneno mazito. Kwa hivyo upande wa ilmu, upande wa taqwa, hadith wala haraj. Lakini kubwa ambalo la kulikumbuka hili muhimu sana kwenye siku hii ya kuzaliwa Amiri al-Mu'minin Ali, tutambue kitu kimoja muhimu na kikubwa, ya kwamba njia yetu hii dhatu shauka, njia hii ina miba. Ukichagua kuwafuata Ahlul Bait, ukichagua kumfuata Ali bin Abi Talib, tarajia muanat, tarajia matatizo, tarajia balaa. Baadhi ya riwaya zinasemaje? Yoyote mwenye kutaka kutufuata sisi basi ajiandalie ufakiri. Hakuna utajiri kwetu huku, jiandalie matatizo. Na ndiyo maana kuanzia huo wa mwanzo wao, laisa minna illa maktulun au masmum. Kwa nini maktul au masmum? Limadha? Kosa lao ni nini? Kosa lao walikuwa njia yao ni njia ya Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na ndiyo maana faminhum man qada nahba wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Ni njia ile ile ya muanati na matatizo na mabalaa. Hii ndiyo njia ya wafuasi wa Ali, na ndiyo maana alipoingia madarakani, sio madarakani la, alipokufa tu Mtume Muhammad, mapambano yakaanza dhidi yao, mapambano yakaanza dhidi yao mpaka wakafikia mahala wanakwenda kwenye kaburi la Mtume Muhammad, wanamwambia Mtume Muhammad, madha laqina ba'dak, imekuwaje kuwaje, mbona tunayokutana nayo baada ya wewe kuondoka duniani ni tofauti tulivyokuwa tunafikiria. Madha laqina ba'dak. Lakini si hivyo, Yakapita yaliyopita katika jambo la khilafa. Amiri al-Mu'minin Ali haki yake akaikosa. Fasabartu wa fil aini qadha wa fil halqi shaja ara turathi nahaba. Naona hivi hivi hii haki ni yangu, lakini wenye mji wamechukua, wamenyang'anya. Ala kulli hal, mpaka ikafikia sasa jambo la Uislamu limeharibika, limesambaratika. Ndiyo wakamfuata Ali sasa, wakamzunguka, wanamwambia bwana, hapa wa kuisitiri hii dini ya Mungu ni wewe tu, si mwingine yoyote, hakuna wa kuisitiri. Ali akasema mimi niko tayari kusaidiana na nyinyi, mimi ni waziri, nisiwe msaidizi, mimi niwe waziri msaidizi. Wakamwambia la, hatuna mwingine isipokuwa ni wewe. Amirul Mu'minin Ali ndiye khalifa pekee aliyepewa bai'a na watu wote kwa ridhaa zao. Naomba nirudie tena, ndiyo khalifa pekee aliyepewa bai'a kwa itifaki ya masahaba wote, muhajirun wal ansar wote. Lakini baada ya bai'a akatokea bwana mmoja anamwambia, ya Amira al-Mu'minin, mimi niko tayari kuwa na wewe, lakini kwa sharti unipe Basra niwe ndio governor. Akamwambia la, mimi ndio ninayepanga kama Amirul Mu'minin. Mwingine akamwambia mimi nataka mji fulani. Ali akamwambia la. Vikazushwa vita vilivyoitwa vita vya Jamal. Akanunuliwa ngamia hajawahi kuonekana katika maisha. Ngamia huyu mwenyewe alikuwa anamuita shetani. Jingamia likubwa la maajabu likapambwa ngamia hilo. Mabwana wakamshawishi mke wa Mtume Muhammad, akatoka akapanda juu ya ngamia, akaongoza vita dhidi ya khalifa wa Mtume na kiongozi wa Mtume. Wakauawa Waislamu wengi kwa tukio hilo. Ali hakupewa nafasi. Vita vya Jamali vikamalizika, Ali akashinda. Muawiya akamwambia Ali, bwana la, kama unataka usalama wako Ali, mimi nibakie nikutii, wewe niachie Sham. Sham ya kwangu, usiniulize, wewe nakupa ripoti tu, lakini Sham ni. Ali akamwambia la, wewe na watu wengine nyote ni watu wa kawaida tu, huna haki. Muawiya akaanzisha vita vingine kwa kushirikiana na Amr ibn al-As vilivyoitwa vita vya Siffin au Al-Jamalul Akbar. Vita vinataka kumalizika, Muawiya ashashindwa, zikatumika njama za ushetani na uibilisi. Watu wakasema la hukma illa lillah. Maneno haya ukiangalia dhahiri yake kama mazuri, kwamba tunataka Mungu ndiyo atuhukumu. Ali akawaambia la, jamani, haya maneno hayana kheri. Hawa wanasema hivi, Mungu ndiye mwenye haki ya kuhukumu, sio khalifa wa Mungu ndiyo ana haki ya kuhukumu. Ali akasema maneno yake maarufu, kalamu haq yuradu bihi batil. Ukiyaona kama ni mazuri, lakini hawa wanasema Mungu ndiye wa kuhukumu, si mtume wala si naibu wa mtume wala si khalifa wa mtume. Jamani, Ali akakataa. Naomba unisikilize kwa makini hapa, pointi muhimu ya mwisho hii, nifunge majlisi yangu iliyojaa. Jamani, hawa hawamtaki Mungu. Mimi ana alquranu natiq, mimi ndiyo ninayetambua Qurani vizuri, si hawa.
Shekhe hawakumuelewa Ali, wakasema la, Ali tunataka lazima ukubaliane na Qur'ani. Jamani, hiyo Qur'ani nimeiandika mimi kwa maelekezo ya Mtume. Wakamwambia la, acha vita bwana, kaa chini bwana, wa ila tunakuua, tunakupeleka kwa Muawiya kama alivyouawa Uthman. Jamani, jamani we. Ali akakubali, hana la kufanya, atauawa. Alipokubali Ali akasema sasa niwaambieni, mimi najua zaidi haya mambo. Kama mnataka muhakama, hukumu, watu wa kutoa hukumu upande wangu mimi, atoke huyu Malikul Ashtari au atoke Abdullah bin Abbas. Sheikh, wakamkatalia Ali, wakamwambia Ali, la, si tunaye mtu mzuri anaitwa Abu Musa al-Ash'ari. Yani Abu Musa al-Ash'ari, sitaki niseme sana, lakini sijui ni mfananisha na kitu gani, lakini ala kulli hal, kwa wepesi wepesi tu ni mtu anayeswali salatu laili, swala tano, ana ndevu, anasoma Qur'ani, anatoa mawaidha mazuri, lakini kidogo uelewa wa mambo, si mtambuzi wa mambo vizuri. Yani hajui siasa, hajui mambo. Ni mtu yani anasomesha Qur'ani, kweli amemsikia Mtume, yuko tu hapa yani. Kwa hiyo ni ala kulli hali, yani si mtu, si mpeo wa mambo. Ali akawakatalia. Sheikh, tunasikiliza mawaidha kwanza ndugu yangu. Utagawa tu, utagawa Sheikh. Utagawa. Utagawa tu Ibrahim.
Muhammad wa ali Muhammad salam.
Allahumma salli ala
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kila alivyo akinaisha hawajamuelewa. Wanasema tunamtaka Abu Musa al-Ash'ari. Jamani, jamani, Abdullah bin Abbas, Malikul Ashtari, huyu mmoja wenu chukueni huyu. Sheikh hawakumpa nafasi. Wakamwambia la, Ali kubali tunavyotaka sisi. Ile hutuba aliyoiandika Ali ndio mwisho mwisho wa maisha yake. Mwisho kuna maneno mwenyewe ameandika, anasema walakin la ra'aya liman la yuta', asiyetiiwa hana lake baba. Wakampinga Ali. Upande wa Muawiya ukasemaje? Ukasema sisi la, tunamchagua Amr ibn al-As. Ndio akafanya muhakama. Amr ibn al-As mwerevu, anajua lugha ya diplomasia, lugha ya kisiasa anaitambua. Akamuita Abu Musa, ambaye Abu Musa, unajua Abu Musa, akamuita faragha, unajua nikwambie, hapa anayetuletea matatizo na watu hawa wawili ni Ali na Muawiya. Sisi tuwavue Muawiya na Ali, alafu Waislamu wachague mtu wao awaongoze. Unasemaje mzee? Mzee akakubali Abu Musa al-Ash'ari. Ndio nasema yeye ni mtu ambaye kidogo yani kweli amekaa na Mtume, amesoma hadithi, anajua Qur'ani, lakini ni mtu kidogo yani upeo mdogo wa kujua mambo. Ha? Kwenye muhakama sasa, Abu Musa na Amr ibn al-As, Amr mjanja mwerevu, akamwambia sasa nani aanze kupanda kwenye mimbar kumvua khalifa wake? Akamwambia za wewe si mtu mzima bwana, kwanza wewe ni a'lamu nnas, wewe una ilmu zaidi, wewe una cheo, alafu unatambua mambo kuliko mimi. Abu Musa al-Ash'ari akapanda mimbar. Alipopanda akasema, kuanzia leo hii saa hii namvua mwenzangu mimi, swahiba wangu na khalifa wangu Ali ibn Abi Talib si kiongozi tena, kama ninavyovua hii pete. Akavua pete. Akapanda Amr ibn al-As. Popanda Amr sema, jamani, mmemsikia Abu Musa al-Ash'ari, sahaba huyu wa Mtume, na ni mtu anajua Qur'an na ni mcha Mungu huyu. Mmemsikia alivyomvua Ali. Sasa na mimi nasema hivi, na mimi namthibitisha mtu wangu Muawiya ibn Abi Sufyan ndiyo kiongozi wa Waislamu duniani kama ninavyoithibitisha pete yangu. Muhakama umekwisha. Watu wanaanza kuzozana, je, si nilisema, si nilisema, si nilisema, si nilisema. Muanat wa Ali aliyokumbana nao katika tarikhi. Wakamfuata tena Ali, wanamwambiaje Ali? Ali, kwa nini umekubali kufanya hukumu? Sijui mnaelewa, mnanielewa? Ali, kwa nini umekubali kufanya hukumu na kuuvua ukhalifa? Wewe ni kafiri, wewe ni kafiri. Jamani, mimi si ndio niliwaambia ile jambo silo kadha kadha, si mimi ndo nimepinga haya yote. Leo mimi ni kafiri? Wewe ni kafiri bwana, na damu yako ni halali, na yoyote atakayekuwa na Ali ni kafiri. Shekhe, wakatoka watu wakaanza, mtu alikuwa anaulizwa, unasemaje kuhusu Ali? Ali ni khalifa, unachinjwa. Kama unavyoona Daesh walivyokuwa wanafanya, ISIS. Hawa ISIS wamerithi, yani hawajakuja na jambo jipya hawa. ISIS ni Uislamu ule ule wa Bani Umayya. Ali akatoka akapigana vita vingine vilivyoitwa vita vya Naharawan, akawaua makhawariji. Miaka 5 au 4 kama nitakuwa sikosei, aliyokaa Ali kwenye ukhalifa, hakupata fursa ya ilmu yake kuitumia, hakupata fursa ya kukaa na umma kuwafikishia, hakupata fursa mwenyewe kama anavyosema, lau sulliyat liya alwisada, lau ningepewa nafasi nikawekewa mto nikategemea, ningefanya mambo. Nafasi hiyo Amirul Mu'minin Ali hakupewa. Pamoja ndiyo ni afdalu nnas baada khalqillah, kiumbe bora baada ya mtume, a'lamu nnas, mwenye ilmu kubwa kuliko yoyote baada ya mtume, atqa nnas, ndiye swahaba mcha Mungu kuliko swahaba yoyote baada ya mtume, ndiyo muadilifu kuliko yoyote baada ya mtume.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
You can believe, hivi unaweza kuamini kwamba Ali alikosa watu wa kutoka nao vitani kwenda kumpiga Muawiya? Unaamini? Sasa mtambue, aliyeichagua njia ya Ali atambue ya kwamba amechagua njia ambayo ina miba, amechagua njia ya kutengwa, amechagua njia ya kususiwa, amechagua njia ya kusoma majlis peke yake, amechagua njia ya maneno mengi kutoka kila mahala. Mwisho takuwa nimeeleweka vizuri kwa nukta yangu ya mwisho, ndiyo maudhui yangu muhimu hii, muanat na njia hii mkiichagua. Mwisho nataka niseme maneno aliyoyasema al-Imamu al-Khamenei. Imam Khamenei aliwahi kwenda kuulizwa, akaambiwa Sayyidina, amefanyiwa interview na vyombo vya habari, Saidi, wewe unavyoona mapinduzi ya Kiislamu ya Iran yana nguvu sana na yana uwezo mkubwa. Imam Khamenei aliulizwa, naambiwa hivi, ni hatari gani unayoiona inayoikabili hii Jamhuri ya Kiislamu ya Iran? Asema hatari inayoikabili Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ni watu kuja kunitenga, ni watu kuja kuniacha peke yangu, kama walivyomuacha peke yake Abi Abdullah al-Husayn Salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad. Mwisho, kwa munasaba huu napenda nitoe mkono wa kheri na baraka kwenu nyinyi nyote, na hususan mliohudhuria kwenye majlisi hii kubwa na adhim ambayo ametajwa ndani yake Amirul Mu'minin Ali, lakini vile vile mkono wa baraka na tawfik kwa marajii wetu wote ulimwenguni, wakubwa na wadogo, lakini vile vile kwa waliyu amri almuslimin al-Imamu al-Khamenei hafidhahu Allahu wa ra'ah. Mwisho namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za kikao hiki na kwa baraka za munasaba huu, Mwenyezi Mungu atuondolee aina zote za matatizo na mitihani na mabalaa, na Mwenyezi Mungu vile vile atuthibitishe katika jambo hili la wilaya ambalo ni zito na ni jambo kubwa. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya riziki, atupe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.